Nikiangalia kwenye parking, it's giving peace of mind, naona kama right. That's my toy. Ushaelewa? Nikirudi huku like naona clean, green nini, inanipa ile confidence, alafu pia naheshimu sana watu ambao wananisupport wako mtaani kwenye jua kali. Kwa hiyo moment ya kusema kwamba najiona kabisa nimetusua sio kitu kipya, inanitokea tokea mara kwa mara. Kwa hiyo nasema okay, I have to behave, it doesn't matter like okay, bila kuwa humble nisingefika hapa, kwa ndio maana.
For sure. You are right. Ile vibe ya kujiita Bakhresa, umeshawahi kulink naye siku, kuwasiliana naye, labda kukutana naye mkaongea, mliongea nini? Au li approach kumpata?
Ukilitaja jina la Bakhresa ni jina la mtu mkubwa sana.
Naam.
Na hata mimi wakati najiita Bakhresa, lengo langu wala kukutana naye. Endapo itatokea tukikutana, kwa sababu sisi sio milima.
Tin, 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 tin.
Umeona, so ikitokea tumekutana, I'll be glad kwa sababu nitajifunza na nitakuwa inspired more, kwa sababu the main point ya kujiita Bakhresa ilikuwa ni kuji-inspire, kwa sababu Bakhresa ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana.
Yeah.
Ukiamka asubuhi mpaka jioni almost ya vitu vingi utakavyokula. So mimi nilikuwa najiuliza tu kwamba anawezaje? Yaani anawezaje, si ndio? Alafu huwezi kusikia leo bana labda Bakhresa amewaita TSL nyumbani hapa piga nao story. Haijawahi kutokea. So it's very, yani inani inspire na inani motivate, yani sometimes hata nikiwa nataka ni show off afu nakumbuka wewe bana una hela gani Bakhresa, mbona onyeshi, hebu tulia. Kwa hiyo natulia na visenti vyangu ndani naona mbona. So the point was inspiration na sio ku target kummeet au nipate chochote kutoka kwake. No, hapana. Alichokifanya tu kinatosha kwangu mimi, kwa sababu nimekuwa naona mtu anafanya biashara tangu nakuwa bidhaa zake naziona mpaka nafikisha almost 30, so hiyo kwangu mimi inatosha. Yeah.
Unafanya mazoezi sana Harmonize, yaani fitness kwako ni maisha yamekuwa ya kawaida, na nimeambiwa wakati umeanza mazoezi very serious ndo kipindi ambacho umeacha kunywa pombe, yaani umeacha kulewa.
For sure. Yeah. Yeah.
Swali la Adamu ataliuliza baadaye, ila fitness, performance kwenye stage, studio wakati unarekodi ngoma, uandishi inakusaidia vipi as an artist?
I mean, kwanza kuna watu wanasikiza SSL kwa bahati mbaya ikatokea labda chaji imeisha ya simu kwa. Yaani crazy. Mimi sinywi pombe kabisa. Can you believe that? Mimi sinywi kabisa.
I do.
Kabisa, yes.
Baada ya kuambiwa.
Mimi sinywi. Mimi sinywi pombe kabisa, like for real. Unajua music mimi nimejifunza kupitia watu wengi ambao wametutangulia. Mwanamuziki ambaye ameweza kuishi kwenye muziki kwa muda mwingi, au wasanii wote ambao wameweza kuishi kwenye muziki kwa muda mwingi, ni wale ambao waliweza kuconnect muziki wao na matukio yao. Sio kama naeleweka, ni kwamba yule msanii ambaye ameweza kuconnect lifestyle yake na muziki wake ndio wasanii ambao wameweza kuishi miaka mingi.
Yes.
Yeah.
Akina Juma Nature kipindi hicho, mambo ya kina Sinta sio anaingiza humo anatoa ngoma. Kwa unakuwa yani yuko most of the time unakuwa unafanya unazungumzia. Lakini pia ilimsaidia hata my brother Diamond kuwa kwenye industry muda mwingi, wakati aliweza kuconnect matukio yake na the former Miss Tanzania Wema Sepetu by the time. Kwa ikawa yani usipomsikiliza utamuona au utamuona kwenye social media and all that. Lakini pia akiumizwa anaimba kuwa ameumizwa.
Yeah.
Analipata inspiration kubwa sana kupitia kwenye inspiration sana, alitengeneza nyimbo nyingi sana kupitia kuchanganya lifestyle yake na muziki wake. Kwa that's my lifestyle. Mimi ni mtu wa na grab jokes sometimes. Muda mwingine naumia, muda mwingine nakuwa niko serious kwamba hichi kitu kimeniuma, but I have to say it. But the way I can say, I have to say this, lakini ukiangalia tu kwa ukiwa uko normal na busara zako, you cannot say this. So I have to say, okay, nimelewa, but I don't drink though. I don't drink.
Eh, bana,
Before that inakusaidia yani pale ambapo unakuwa maybe umezungumza kuhusiana na ex wako, yeah? Yani alikufanyia kitu fulani and then ukaamua kuimba ili aweze maybe kumsahau or something, inasaidia.
Labda leo mimi ningetaka kuzungumza kitu kimoja Dozen, kabisa. I've never ever wanted to be a musician. Na mimi sijawahi kutaka kuwa mwanamuziki.
Oh.
Kwa nini?
You can tell kwa nafasi yangu kiasi gani najitahidi kuandika wimbo nzuri, nyimbo nzuri toka zipenda, lakini mimi sikuwahi kutaka kuwa mwanamuziki kabisa. Ndio Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni kucheza mpira kabisa, like I'm a football player but professional kabisa. Basi muziki ulinihitaji mimi kwa sababu nikiimba watu wananiambia, "Yo man, ni noma, wewe ni noma." Kwa hiyo it means kwamba mimi sitafuti wimbo wa kutoa, naimba kutokana na maisha yangu yanavyoenda. Yaani nikiwa happy nitaimba nyimbo niko happy. When I'm sad nitaimba nyimbo I'm sad. Nikiwa nimesamehe nitaimba nyimbo nimesamehe. Nikiwa lonely nitaimba wimbo nipo lonely. Rasmi mi naimba kutokana na yani how my life goes. Si umeelewa?
Lifestyle.
Yes. Kwa hiyo of course kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema haijanisaidia kwa sababu that's automatic. Alikuwa hata ningekuwa na mtu mwingine. When I'm happy I sing happy songs. When I'm sad I sing sad songs, yeah.
Sad song. Okay. President of Big Nyash.
Oof.
Mr.
Nani huyo?
President of Big Nyash, Mr. Konde. Watu wanataka kujua hivi pale ambapo unamwona mtoto ndo yule pale sasa, huwa unaanza kuzingatia nini kwanza kabla huja fall in love, kabla hujadondokea kwenye penzi na huyo binti? Huwa unaangalia kitu gani kwanza? President of Big Nyash.
Kwa kweli mimi sio muongo, wala siangaliagi kitu, lakini najikuta tu mara nyingi nimedondokea kwa watoto wa aina hiyo, kwa hiyo nashindwa kuelewa what's going on.
Aina ipi?
Au uliowataja. Yaani inakuwaga hivyo tu, najikuta tu nimedondoka, nimedondoka, nimedondoka. Sometimes unakaa chini hivyo una count what's going on, what's over me, yani mbona si umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni hivyo hivyo, lakini unajua Lord have mercy, unajua Mungu ni ana maajabu sana, huwezi jua umeona bwana, final destination yangu itakuwa wapi, si umeelewa bwana?
Mm.
Kwa hiyo kumbe Konde yeye hana vigezo na masharti.
Yaani mimi sina vigezo, yani inajikuta tu yani automatic, yani nimedondoka umo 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 umo. What's going on? Yeah.
Okay. Bana, hii ni Double XL. Don't get it twisted. Hii